Ishiwa kabisa, hawana kitu chochote. Wengine walikuwa wanafuga mpaka ng'ombe wa kisasa, hawana tena. Maana yake walikuwa wanauza maziwa na wanaishi vizuri na wana ng'ombe za kulima, maplau haya, hawana tatizo lolote. Lakini sasa hivi hakuna tena, yaani wanaishi mazingira magumu, tena kwenye nyumba za watu, wengine wapangisha, sijui wanalipaje. Yaani kwa kweli hali ya wale watu bado ni mbaya.
Tuko hapa Hanang, lakini tumekuja na timu ya wizara mbalimbali. Tuko na Wizara ya Afya sisi ambao tulikuwa tunaratibu zoezi hili, lakini tuna wenzetu wa TAMISEMI ambao tunafanya nao kazi pamoja, tuna maendeleo ya jamii, lakini na sekta ya elimu pia kama mlivyoona. Lakini lengo letu kubwa la kuja hapa, nakumbuka kwamba mwezi wa 12 kuna tatizo lilitokea katika wilaya ya Hanang, kulikuwa na shida ya maporomoko ya tope kwenye mlima Hanang ambako wananchi wengi walipata matatizo. Sasa mimi mwenyewe nafanya kazi kwenye idara ya tiba kwenye kitengo cha magonjwa yasiyoambukiza, lakini katika hicho kitengo pia kuna section ya afya ya akili. Kwa hiyo unajua mtu akishapata matatizo kwa muda inachukua muda yeye kuweza kupona. Lakini tukaona kwamba tuchanganye hizi kazi mbili, kinga kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukiza, kwa ajili ya mazoezi, mmeona tunafanya kazi mazoezi na watoto, lakini pia wenzetu wataalamu, mmemuona Dr. Mndeme, mmeona wenzetu kutoka maendeleo ya jamii ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuona wenzetu wameendelea namna gani na wanahitaji kitu gani kwa sasa hivi, kwa sababu kama nilivyosema inachukua muda mrefu watu kuweza kunani. Kwa hiyo sisi kazi yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunaratibu watu ambao wana utaalamu katika maeneo hayo wanafika. Na safari hii pamoja kwamba tunakwenda kwenye jamii, lakini shule ni sehemu ya jamii.
Kule sasa kuna aliyepata kisukari ni bado anaendelea na matibabu. Kuna mwingine pia naona kichwa nayo sijui iliruka kwa sababu alikosa mzazi pamoja na ndugu yake mmoja. Sasa naona kama vile hakai vizuri, ndio huyo ambaye amepelekwa hata paka Mirembe na bado anaendelea na matibabu. Ndio ninachokifahamu. Na mwingine alivunjika miguu, ndio ile siku nyingine anaenda, siku nyingine haendi shule kwa sababu ya ile afya ilivyo. Na pia wanaishi sasa kwenye manyumba za watu, na unajua kuishi kwa watu ni tofauti na vile ulivyokuwa unaishi kwenu, kwa sababu ulikuwa unaishi una uhuru, sasa ule uhuru hauko tena. Maana yake unatoka kwa watu ndio uende kwenye sehemu za shule. Kwa kweli hali ya wale watu bado sio nzuri kwa ujumla.
Kama tunavyojua, wenzetu wamepata shida ya maporomoko ya matope na mawe, na hii tunaona kabisa kwamba tusipoweka kinga ya awali kwa watoto wetu, sana sana kwa watoto, inaweza ikawaletea athari za kisaikolojia baadaye. Kwa hiyo tumekuja hapa, tutakaa wiki nzima, tunatembelea shule zile ambazo zimeathirika zaidi, tunatoa elimu ya afya ya akili, saikolojia, lakini tuna michezo, tuna nyimbo mbalimbali ambako tunasherehekea na watoto hapa ili kuhakikisha kwamba tunapunguza yale machungu ambayo wameyapitia wakati wa maporomoko ya matope na mawe. Tumeona katika shule hizi watoto wengine kweli wana shida, lakini wale ambao wana shida zaidi tunapeleka kule kwenye hospitali yetu ya Tumaini ambako kuna kitengo pale kinatoa msaada wa kisaikolojia, lakini vile vile tunatoa elimu ya kinga na tutatembelea shule 4 katika eneo hili ambalo limeathirika na maporomoko ya mawe na matope.